Kwa ajili hiyo basi Allah subhanahu Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema arba'un, mambo manne, minas saada, ndiyo yanayopatisha furaha katika moyo wa mtu. Almar'atu saliha, mke bora, walmaskanu alwasi, na nyumba kunjufu, walmarkabu alhani, na chombo kizuri salih. Nguzo ya mwisho anasema waljaru salih, na jirani mzuri. Haya yote aliyosema Mtume ukiyafikiria unaona ni mambo ya majirani. Ukiwa na jirani mzuri, mimi nawajua watu wamehama mtaa kwa sababu ya jirani. Wallahi alazim, anahama mtaa kwa sababu ya jirani. Kwa nini? Ana mbughudhi, hana hata kizuri akitendacho kwa jirani yule. Akifungua domo jirani kama moto wa jahannam unafunguliwa, hakuna saada. Akimwona mtoto wake anamkunjia uso, anamtukana bila ya sababu, anayepita anamsengenya. Basi jirani akiwa mwema, basi ni saada kubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusiwa sana jirani katika Qur'an. Utasikia waljari dhil qurba, waljari dhil junub, waljari dhil qurba, jirani. Na Jibril alikuwa kila akija anamwambia Mtume jirani, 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 mpaka Mtume akasema katika hadithi, la zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu, hakuacha Jibril kunihusia kuhusu jirani mpaka nikadhani kwamba huyu jirani atanirithi, atakuwa katika listi ya waratha. Maana mtu akifa anarithiwa, mkewe anamrithi, na mke anapata robo ya mali kama hakuna mtoto, na anapata thumuni ya mali kama kulikuwa kuna watoto, na yeye vile vile anamrithi mkewe nusu ya mali kama hakuna mtoto, na anarithi robo ya mali kama watoto wapo. Na ndio hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyogawa mirathi katika Qur'anul Karim, japokuwa watu wanadhulumiana leo. Na mtu akifa alokuwa hana haki katika ile mali, yeye ndo atakuwa wa kwanza pale. Ametuna, anasema hapa fungeni milango yote, tieni kufuli kule, toa vitabu vya benki hapa. Kwa nini? Kwa sababu tu ana ukuruba na ukaribu na marehemu. Lakini wapo watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa haki zao. Walakum nisfu ma taraka, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu mimma taraktum, mna nusu ya mali ya wake zenu walikuwa wamekufa kama hawana watoto. Wakiwa na watoto mchukue robo ya mali yao. Na vile vile walahunna ar-rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Mipango kila kitu, mke, mume, watoto, wazee, wazazi, Qur'ani kila mmoja imempa sahami yake. Naam, kila mmoja amepewa chake cha kuchukua. Kwa hiyo asidhulumiwe mtu katika haki yake, na alokuwa hana fungu pale asiende, asije akafanya vitu kama hivyo kwenda kutafuta mali sio kwa ya kwake. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii hadithi ameizungumza, na sisi kama hatunayo tutafute sifa hizo: almar'atu saliha, almaskanu alwasi, almarkabu alhani, waljaru salih, jirani mzuri. Sayyida Aisha na Mtume wamekaa wanazungumza, anasema mwanamke wa kwanza akatoa sifa za mumewe, wenzake wanasikiliza. Alosema mume wangu mvivu sana, alosema mume wangu anapiga sana, alosema mume wangu bakhili sana. Maana kila mmoja aliyatoa hadharani mambo ya nyumbani. Na hatusemi kwamba hizi ni tabia nzuri, maana siku za hivi sasa imekuwa mambo ya nyumbani wanawake wanayatoa nje. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema katika hadithi, Akasema asharra nnasi manzilatan yauma alqiyama, watu watakaokuwa katika daraja ya chini kabisa katika moto wa Jahannam, au dhalili kabisa, watakaoteswa na Allah, watu shari waovu mno kuliko wote. Asharra, hii ni mubalagha. Asharra sio sharra nnas, asharra nnas yauma alqiyama arrajulu yufdi ila almar'a au almar'atu tufdi ila arrajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra alakhar, ni mwanamme mwenye kumwingilia mke au mke mwenye kumwingilia mume, kisha kila mmoja anakwenda upande wake, mashariki wa mashariki, magharibi wa magharibi, anakwenda kueleza zile siri walizokuwa wakifanya jana. Unaweza kuona kundi la wanawake wamekaa, kila mmoja anahadithia, mume wangu ananigusa hivi, mume wangu ananiambia vile, mimi huwa navaa nguo hizi wakati usiku, mimi navaa hiki, mimi navaa kile. Inakuwa maelezo baada ya habari. Waliyadhu billahi min dhalik. Na wanaume vile vile, nao wanakaa wanahadithia mambo ya wake zao nyumbani. Mke wangu usiku anavaa hivi, akilala analala vile, akifanya anafanya hivi na hivi na vile, hadharani. Sasa wale wanawake wenzi wao ambao hawana waume pale wanaanza kufikiria, hey, na sisi tutabahatika lini? Na sisi itakuwaje? Na mara nyingine mtu anamsema mume wake kwa mwanamke alikuwa hana mume, matokeo yake yule mwanamke anamtafuta sasa, na vile vile na kinyume chake. Hizi ni tabia chafu ambazo Mtume anasema asharra nnasi manzilatan yauma alqiyama. Na Mtume alishabihisha akasema, mtu mwenye kutoa siri za nyumbani kwake, mathaluhu kamathali shaitanin yati shaitanan fi tariqi wannasu yandhurun, ni kama shetani anamwingilia shetani barabarani na watu wanaona, wanatizama. Shay'un ajib, shay'un gharib, balaa kubwa. Kwa hiyo hawa walikuwa wanahadithia habari za majumbani kwao. Mmoja akasema, msikilize huyu, msikilize, na kama kuna sifa hiyo katika mwili wako ni nzuri, iendeleze, kwa sababu wanawake wanapenda sifa hizo. Anasema zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Alikuwa akizungumza kishairi kisanii. Allah, walikuwa mafasaha hawa mpaka wanawake zao. Anasema zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Mume wangu akiingia asid ubadilika, fahid ubadilika akawa mpole kama vile fahad. Fahad ni katika aina ya wanyama hawa chui, aina ya fahad, kuna namir. Basi aina ya wanyama wale wanakuwa wapole. Sasa hii ni tashbih. Unajua lugha ya Kiarabu akitaka kukupa sifa ya mtu akikushabihishia kitu, basi inakuwa ni ufasaha zaidi. Ukisema mathalan sadiqi kalhirba, rafiki yangu ni kama kinyonga. Unaonaje unaposifiwa hivyo? Rafiki yangu ni kama kinyonga, ni fasaha zaidi kuliko kusema huyu ni kigeugeu. Lakini kusema rafiki yangu ni kama kinyonga, hali yake mara anakuwa kijani kibichi, mara anakuwa buluu, mara anakuwa mwekundu, mara anakuwa mweupe. Ndio Imam Shafi aliwahi kusema kama swini nafs wahmilha ala ma yazinuha falqawlu minka jamilu, swini nafsa wahmilha ala ma yazinuha falqawlu minka jamilu wala turiyanna nnasa illa tajammulan naba bika wa in jafaka khalilu